Hili ni pumziko kutoka kwa Pasta Andigunyu, linazungumza kuhusu uwepo, sehemu ya 7. Uwepo ni jina lenye sura moja iliyopo. Uwepo ni jina lenye sura ambayo inaitambua au kuitambulisha jina hilo, na sura ambayo inalitambulisha au inatambua uwepo ni sura ya pumziko, na sura ambayo inatambua au inatambulisha jina uwepo ni sura ya pumziko, na kufanya popote pale ulipo katika jinsi ya uwepo wako, popote pale pasipo kujalisha jinsia yako, taifa, kabila, dini, dhehebu au jinsi yoyote ile, bali popote pale ulipo kwa jinsi ya uwepo huo, upo hapo kwa kutambuliwa au kutambulishwa na sura ya pumziko. Upo hapo kwa kutambuliwa na kutambulishwa na sura ya pumziko. Kwa kuwa ili uwepo ni lazima uwe na kitu ambacho kinakutambulisha na kukutambua. Ili uwepo popote pale ni lazima kuwe na sura inayokutambulisha na kukutambua. Na kwa jinsi hiyo, kwa kuwa upo hapo popote pale, basi tayari kuna sura ambayo inakutambua na kukutambulisha. Kwa kuwa popote pale tayari upo, basi tayari kunayo sura ambayo inakutambulisha na kukutambua. Na kwa jinsi hiyo, sura ambayo inakutambulisha na kukutambua wewe uliye uwepo, wewe uliye katika jina uwepo, wewe uliopo, ni sura ya pumziko. Kwa kuwa kile ambacho kinakutambua tayari kipo, ikimaanisha ni pumziko. Kile ambacho kinakutambua tayari kipo, ikimaanisha nacho kimetambuliwa na kuwa katika sura ya pumziko. Kile ambacho kipo, ambacho kwa jina moja pumziko, nacho tayari kipo kwa kuwa kimetambuliwa au kimetokana. Na kwa kuwa kimetambuliwa, basi hicho kuwa ni pumziko au raha ya yule aliyekitambua, yule aliyekitambulisha. Kwa kuwa anayekutambua ndiye anayekutambulisha. Anayekutambua ndiye anayekutambulisha na kufanya kwa kutambulishwa na kutambuliwa wewe kuwa ni wa sura ya yule aliye kutambulisha au kukutambua, kwani yule anayekutambulisha au kukutambua anakutambua au kukutambulisha Kwa sura yake. Yule ambaye anakutambua au kukutambulisha, anakutambua au kukutambulisha kwa sura yake, ikimaanisha kwa uwepo wake. Na kwa jinsi ya kuwa kwa uwepo wake, basi naye alitambuliwa na kufanya kuwepo wake kuwa ni wa pumziko wa yule aliyemtambua. Na kwa jinsi hiyo kumfanya huyo ambaye anakutambua kuwa ndiye pumziko, ikimaanisha uwepo wa huyo anayekutambua au kukutambulisha ni sura ya pumziko, ni sura ya yule aliyemtambua na kumtambulisha, na kufanya popote pale katika jinsi ya uwepo huu wako upo kwa kutambuliwa na sura ya pumziko. Upo kwa kutambuliwa na sura iliyotambuliwa na kutambulishwa. Upo kwa kutambuliwa na sura iliyotambuliwa na kutambulishwa, ikiwa na maana na sura iliyo ni uzao wa kutambuliwa au kutambulishwa kwa jina moja, sura ya pumziko. Kwa maana hii ni kwamba popote pale ulipo, upo kwa kutambuliwa na au kutambulishwa na sura ya pumziko. Popote pale ulipo, upo kwa kutambuliwa au kutambulishwa na sura ya pumziko, kwa kuwa yoyote popote pale aliyopo, huyu ndiye aliye pumziko, ikimaanisha ni wa sura ya yule aliyemtambua na kumtambulisha. Ni matokeo au ni zao la yule aliyemtambua na kumtambulisha, na kwa jina moja kuwa ni pumziko wa yule aliyopo kwa kumjua, kwa kumtambua na kumtambulisha. Kwa hiyo popote pale ulipo, wewe ni wa uzao au sura ya pumziko. Popote pale ulipo, wewe ni wa uzao au sura ya pumziko. Pumziko la Mungu, pumziko la uzao, pumziko la familia, pumziko la uchumba, pumziko la uwepo, pumziko la kila sura, pumziko la uwepo huu wa sura ya pumziko. Kwa kuwa ili uende mbele ni lazima uwe na kingine kilicho nyuma yako au mbele yako kinachokutambulisha na kukutambua. Kwa neno moja la kitaalamu, ni lazima uwe na backup ili popote unapokuwepo, chochote kinachotokea, backup ile inakusukuma na kwenda mbele na kuonekana katika lile jambo hakuna tena. Ndio maana Hata katika biashara unakuta upo katika biashara, lakini kuna backup inayokutambua na kukutambulisha hapo katika biashara hiyo, inaofanya chochote kinachotokea backup hiyo inakusaidia hapo. Hiyo inayoitwa backup ndiyo hiyo sura ambayo inazungumzia kwamba inayokutambulisha na kukutambua. Ndiyo hiyo sura ninayozungumza hapa kwamba inayokutambulisha na inayokutambua katika uwepo hapo popote pale ulipo. Ni lazima uwe na sura inayokutambua na kukutambulisha, na sura inayokutambua na kukutambulisha hapo katika uwepo huo ni sura ya pumziko, ikimaanisha ni sura iliyopo kwa kutambuliwa na kutambulishwa na uwepo. Na hiyo ndio backup yako. Ni sura ya pumziko, ikimaanisha pumziko la Mungu, pumziko la uzao, pumziko la familia, pumziko la ndoa, pumziko la uchumba, pumziko la uwepo. Na kwa jinsi hiyo ndio katika uwepo huo nao kuwa ni uwepo wa pumziko, uwepo unaotambuliwa na kutambulishwa na sura ya pumziko. Ndiyo maana unaitwa ni uwepo wa pumziko, ikiwa na maana ni uwepo unaotambuliwa na pumziko. Inayotambuliwa na pumziko, maana yake kwamba na sura ambayo tayari ipo na Mungu ambaye tayari yupo na familia ambayo tayari ipo na uchumba, yani upekee ambao tayari upo, na uzao ambao tayari upo na uwepo ambao tayari upo. Ndiyo maana kwamba uwepo kuwa ni sura inayotambuliwa, ni jina ambalo linatambuliwa na kutambulishwa na sura ya pumziko. Sura ya pumziko maana yake kwamba ni sura ambayo tayari ipo. Kama ni uwepo wa baba, baba ambayo tayari yupo, mama ambaye tayari yupo, kijiji ambacho tayari kipo, ukoo ambao tayari upo, ndoa ambayo tayari ipo, familia ambayo tayari ipo, familia ya uwepo ambayo tayari ipo. Kwa jinsi ya kutambuliwa na familia ambayo tayari ipo, ndiyo husema uwepo wako unatambuliwa na kutambulishwa kwa sura ya pumziko. Kwa kuwa kile ambacho tayari kipo, maana yake ni pumziko tayari.
Kwa kuwa kile ambacho kipo tayari kimetokana na sura ya utambulisho au inayokitambua. Mfano, ndoa tayari ipo, nayo kuwa ni pumziko kwa kuwa imetambuliwa na kutambulika na sura ya uzao. Kwa kuwa ndoa inatambuliwa na sura ya uzao. Na kuitwa pumziko. Nawe kuwa umetambuliwa, uwepo wako umetambuliwa na sura ya pumziko. Kama ni Mungu, Mungu amekuwa ni pumziko, kwani naye ametambuliwa na kutambulishwa na sura ya uumbaji, ikimaanisha uweza ule ambao kisicho kuwepo kuwepo katika sura yake, kuwepo katika sura yako. Huo ndio uumbaji. Na kwa jinsi yeye kuwa katambuliwa na kutambulishwa na sura ya uumbaji, basi Mungu kuwa ni pumziko. Na kufanya ninapozungumza kuhusu pumziko, kwamba tayari wewe katika uwepo wako hapo, sura hiyo ya uwepo wako hapo imetambuliwa na kutambulishwa na sura ya pumziko la kila namna. Pumziko la Mungu, pumziko la familia, pumziko la uzao, kwa kuwa hata uzao nao wenyewe umetambuliwa, ndio maana ukaitwa pumziko. Umetambuliwa na kutambulishwa na sura ya ongezeko. Nao uzao kuwa ni pumziko. Kama ni uchumba, nao kuwa ni pumziko, kwa kuwa uchumba nao umetambuliwa na kutambulishwa na sura ya upekee. Na kwa jinsi yoyote ile kufanya katika uwepo wako hapo kuwa tayari umetambuliwa na kutambulishwa na kilichopo kwa jina moja, kwa sura moja, pumziko. Nawe kuwa ni wa uwepo wa pumziko, ni baba wa pumziko, mtoto wa pumziko. Uzao wa pumziko, ndoa ya pumziko, Mungu wa pumziko. Kabila, familia ya pumziko, taifa wewe wa pumziko. Na hata katika jina moja, uwepo huo wa pumziko. Kwa hiyo popote pale ulipo, upo kwa kuwa umetambuliwa na kutambulishwa na pumziko. Unatambuliwa na kupumzishwa na umetambuliwa na kutambulishwa na pumziko, kwa maana kwamba umetambuliwa na kutambulishwa na uwepo na kilichopo tayari. Umetambuliwa na kutambulishwa na kilichopo tayari. Na sio kile ambacho kitakuwepo. Umetambuliwa na kutambulishwa na kilichopo tayari, na sura iliyopo tayari, ikimaanisha sura ya pumziko. Ni mtoto umetambuliwa na kutambulishwa na sura ya baba ambayo tayari yupo. Ni mzazi tayari umetambulishwa na sura ambayo tayari ipo, ambayo ni mtoto huyo. Kwa jina moja umetambuliwa na kutambulishwa na pumziko, nawe kuwa ni baba wa pumziko. Kwenye ndoa hiyo, ndoa imetambuliwa na kutambulishwa na sura iliyopo tayari ya uzao. Ni mke umetambuliwa na uzao wa kwanza wa kwako na wa huyo mume aliye wa sura yako. Ni mume umetambuliwa na uzao wa kwanza ambaye ni huyo mke aliyotokana na sura yako, ambaye umemtazama na kumtambua kwa sura yako, na kufanya tayari ni ndoa ambayo imetambuliwa na uzao uliopo, ambayo tayari upo, ambaye ni huyo mume, ni huyo mke, na kufanya kwa vyovyote popote pale katika uwepo wa jina lolote lile, upo ukiwa umetambuliwa na kutambulishwa, unatambuliwa na kutambulishwa na sura ya uwepo na sura ya pumziko, ikimaanisha na sura ambayo tayari ipo, na sura ya Mungu ambayo tayari ipo, na sura ya uzao ambayo tayari ipo, na sura ya uwepo ambao tayari ipo, na sura ya uzao ambao tayari uipo, uzao wa familia, uzao wa kabila, uzao wa taifa, uzao wa kijiji, uzao wa kiungu, uzao wa kila jina ambao tayari upo. Ndio, ni Pastor Andigunyu ninazungumza kuhusu uwepo, na kwa jinsi hiyo, popote pale ulipo, upo wewe ukiwa ni uzao wa sura ya pumziko, ikimaanisha na sura ambayo tayari ipo, na kufanya ulipo kuwa katika pumziko, yani raha ya jinsi hapo ulipo, ikimaanisha popote ulipo upo katika uwepo wa pumziko. Popote ulipo upo katika uwepo wa pumziko, na popote ulipo unaishi uwepo wa pumziko, ikimaanisha wa kutambuliwa na kutambulishwa na kile ambacho tayari kipo. Na kwa kuwa tayari unatambulishwa na kile ambacho tayari kipo, basi wewe kuwa ni uwepo wa pumziko, uwepo wa pumziko la Mungu, uwepo wa pumziko la uzao wako, uwepo wa pumziko la ndoa hiyo, uwepo wa pumziko la kabila hilo, uwepo wa pumziko wa taifa hilo, uwepo wa pumziko wa kijiji hicho, uwepo wa pumziko la chochote kilichopo. Basi leo hii na uwepo huo uwe ni umekuwa ni wa pumziko. Narudi hapa, inakutamkia hivi kwamba uwepo huo popote pale Umekuwa ni uwepo unaotambulishwa na sura ya pumziko na sura ya raha, ikimaanisha na sura ambayo tayari ipo na kufanya popote pale katika uwepo, uwepo wako umekuwa kuanzia sasa ni uwepo wa pumziko, uwepo wa raha, ndoa ya raha, uchumba wa raha, familia ya raha, uzao huu wa raha, uzao wa biashara, uzao wa kazi, uzao wa chochote, uzao wa raha. Umekuwa katika sura ya kiungu ya pumziko, yani katika raha, yani katika uumbwaji ulio pumziko. Basi na pumziko hili liko hapo, lipo na wewe muda huu, halitatoka kwenda kokote, wala kupunguka wala kuzidi, bali daima utakuwa umekuwa katika uwepo wa kutambuliwa na kutambulishwa na kilicho pumziko, yani raha. Na maisha yako sasa hivi, uwepo wako sasa hivi kuwa katika pumziko na raha moja. Inaishia leo hii katika sehemu hii ya 9 inayoitwa Uzao. Usikose sehemu ya 10 wiki ijayo, siku kama hii ya leo, kutoka kwa pasta huyo Andegunyu. Tazama mafundisho haya na somo hili kutoka kwa pasta huyo Andegunyu kupitia YouTube channel au ukurasa wa YouTube kwa jina Pumziko au Pumziko Moja. Pumziko hili pia lipo nawe sasa.